So mashine ukishaiwasha inakuja taa, umeona taa, unakuwa na taa, umeona taa hii. Baada ya hii taa unaangalia maji. Kwanza mashine ina maji ya aina tatu. Kuna maji ya kwanza yapo hapa, yapo sawa hapo, unaona maji haya hapo, haya hapo, unaona maji haya. Baada ya maji hayo kuna maji yale pale, umeona yale pale. Sasa unazungusha, ukishaiweka mashine maji yako yameshakaa sawa, haya hapa yakishakaa sawa, unawasha mashine. Hii hapa ni Leica Plus S 06 Plus. Hii hapa mashine yetu ndio inawaka sasa. Hapa sasa tunaisubiri iwake baada ya sekunde kama 5 15, tunaisubiri iwake. Mashine yetu imeshawaka. Sasa baada ya mashine yetu kuwaka, unaona hapa nakwambia check and adjust. Umeona? Yaani hapa inakwambia ucheki maji, you know? Yaani hapa ni vitu vya kusoma tunakuwa, yaani hapa information jinsi ya mashine inavyotaka inakuelezea. Una continue. Baada ya continue inakuletea maji haya hapa. Haya maji inabidi uweke katikati. Unaweka katikati, kuna namba ziko hapo zinakuwa zinapungua. Umeona kama hivi. Ukifanya kwa unagusa mguu mmoja baada ya mwingine. Nao hapa ni setup. Umeona hapa kuna mita 2, mita 1. Kwa hiyo hapa inakuwa ina shida sana. Inakuwa tayari imeshaka sawa, imeshakaa level. Continue. Baada ya continue, kama unataka ufungue sasa, unataka uende kwenye setup, unaingia kwenye program. Baada ya kuingia kwenye hii program, kuna mafaili hapo, kuna setup, kuna survey, kuna stake out, kuna line, kuna reference angle, kuna reference plan. Sasa unachagua wewe unataka utumie mashine kwa mfumo gani. Hii hapa ni setup ambayo ndio unataka ufungue mashine kwa kutumia coordinate. Unaingia hapo, unabonyeza enter, unaingia. Baada ya kubonyeza enter, inakwambia setup station, inakwambia station setup 1 na 2, setup station and inakuandikia hapo in coordinate, una continue. Baada ya ku continue inakuja hapa, unachagua sasa hapa una station, kuna station element, kuna local station, kuna angle, kuna code, kuna HI trans, kuna unachagua hii hapa, hii ndio inaenda kufungua kwenye coordinate. Una continue. Baada ya continue station, unaipa station gani unataka wewe, na hii hapa HI ni kioo chako umekeka ngapi, height ya ngapi. Una continue. Baada ya kuweka umeweka 10, unaweka 10 hiyo, una continue. Unakubali. Baada ya kukubali, unaenda kwenye list ya kuchagua coordinate unayoitaka. Unaenda kwenye list. Kama coordinate unayo, unaenda kwenye ENH unaingiza. Kama coordinate ipo kwenye mashine, una search hapa. Baada ya search zinakuja point kama hizi hapa. Ushaziona? Zinakuja point hizi hapa. Zikishakuja hizi point hapa, una views, unaangalia ni point hii unaitaka kweli. Baada ya kukubali una continue. Ukisha continue unakuwa umekubali kuingiza point. Ushaona? Baada ya hapo, baada ya kukubali kuingiza point, una continue. Ukisha continue una measure. Baada ya kumeasure itakuletea maandishi pale, kwa sababu sasa hivi hamna mtu ambaye ameenda kwenye control point. Kwa hiyo hapa ninafundisha njia hii hapa kwa ufupi huu hapa kidogo, hatujamalizia kidogo, bado kuna vipengele kama viwili hivi ambavyo ningeelekeza vizuri ningepata kuelewa. Sasa tunarudi nyuma nikufundishe kitu kingine. Haya, baada ya hapo, jinsi ya kutafuta engo, ukitaka utafute engo ikae 00, unaenda kwenye Q survey, unabonyeza enter. Bonyeza, baada ya kubonyeza enter inakuletea pia ID ngapi, remember nini, unabonyeza. Unabonyeza mshale huu ulioangalia chini mara tatu, mara kwanza, mara pili hiyo. Baada ya mimi kubonyeza mara mbili imeniletea station setting HI 00, hapa nabonyeza HI 00 HZ, nabonyeza HZ.
GOHZ imekataa kwa sababu bado sijaingia kwenda kuiseti mashine. Hapa sasa nimeingia kwenye ile kwenda kuseti mashine. I'm to target point, maana kana kwamba ni target point ya kwanza ambayo nataka nizungushe angle, naipa nyuzi 90. Unaona hapo kuna nyuzi hizi hapa hizi 160 na ngapi, 30 na ngapi, naipa nyuzi 90 ambayo sasa na 00, naipa nyuzi 00 afu na continue. Na continue mashine yangu inakuwa imeshika 00. Kwa hiyo baada ya hapo nina uwezo wa kuzungusha nikatafuta nyuzi 90. Nyuzi 90, natafuta nyuzi 90 hapo, nyuzi 70 hiyo sawa sawa na nyuzi 90 inakuwa imekamilika. Kwa leo tuishieni hapa, siku nyingine nitawafundisha jinsi ya kuendelea.